Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Harmorapa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakishiriki kwenye shindano la Bingwa, na moja ya jambo ambalo limewastajabisha wengi ni kuendelea kumshuhudia Harmorapa akifika nafasi za juu, yani aliingia hadi top 3 katika mashindano hayo. Japo Harmorapa hakuweza kuibuka mshindi, lakini pia aliweza kupatiwa tuzo kama moja ya watu ambao walikuwa ni wabunifu kwenye content na wana mvuto zaidi katika mashindano hayo. Sasa Ayo TV imempata Harmorapa baada ya mashindano hayo, na huyo hapa Harmorapa amefunguka mengi ambayo ungetamani kuyasikia. Harmorapa, wewe ni miongoni mwa watu ambao wameingia top 3, kwanza hongera sana.
Da, kweli swala la kushukuru Mungu kwa upande wangu naweza nikasema nashukuru sana Mungu kwa sababu toka naingia first time mpaka hivi, yani wala sikutegemea kwanza nitafika hii hata top 3, unajua ile. Alafu pili sikutegemea nitafika hata siku mpaka hii ya leo, kwa sababu wengi tuliingia 18, mwisho wa siku tukabaki top 6. Unaona, kwa ile mpaka kubaki top 6 sio jambo dogo. Wengi wao walitamani safari mpaka leo na hata kufika hii top 3 yani.
Sawa, hii tuzo yako umepewa tuzo gani? Most popular kwa?
Ya hii tuzo ya Most Popular Contestant.
Isome, isome, isome. Ikiwa na maana gani?
Yaani bila shaka hapo ni yani mtu pekee ambaye ana content, yani vitu pendwa yani hivyo yani.
Hongera sana bwana.
Ya da, asante sana.
Na kwa nini hujashinda wewe gari?
Bwana, mpaka dakika hii sasa ndio nimejua ni kitu ambacho sijashinda ni kura, kwa sababu pia ilikuwa naangaliwa kura. Lakini na imani mpaka hapa mimi ni bingwa, na imani bila kura ningekuwa ni bingwa, ni sema ndio kura zimenidondosha, kwa sababu najua mashabiki zangu, na kama mashabiki zangu wamenidondosha kwa upande wa kura, lakini sio mbaya kwa sababu kila kitu Mungu ndo anapanga. Na imani kama iliandikwa ingekuwa yangu, ingekuwa yangu, kama hivi ndio yangu, ndio hivyo kura imesababisha hivi mimi nipromoke, lakini nashukuru Mungu mpaka hata hii step niliyofika, kwa sababu sio jambo dogo na bado kuna vitu vingi, sababu kupata hata ubalozi tena Star Times ndani ya mwaka mzima sio kitu kidogo.
Ni moja ya zawadi ambazo umepewa, si ndio?
Yeah.
Umepewa zawadi gani na zawadi gani tofauti na hiyo?
Moja hii hapo hiyo tuzo, umeona ni tuzo yenyewe ndio nikajua tu ni ubingwa, ila kumbe kuna kitu kinaitwa kitu cha kura, unajua kura ndio imeniangusha, lakini pia ubalozi wapo Star Times sio kitu kidogo jo.
Umepewa balozi.
Kwa hiyo na imani ni jambo la kushukuru Mungu na maisha mengine yataendelea, kwa sababu ina maana ukishakuwa balozi kama hivi, ina maana hapo ni mafanikio tu. Kwa hiyo moja ya mafanikio yangu.
Huyu ni nani?
Muulize sasa.
Eti, mambo? Unaitwa nani?
Safi, mambo. Mimi naitwa nani jamani?
Tuambie, mimi naweza nikana kufahamu lakini Watanzania wakufahamu.
Jamani, mimi naitwa Dija Ziota, mke halali kabisa wa Harmorapa.
Mke wa halali kabisa wa Harmorapa.
Yaani mke wake kabisa wa ndoa.
Wa ndoa.
Na nimemfuata mme wangu hapa. Ya, nimemfuata mme wangu, nimetoka Mwanza, nimemfuata moja kwa moja mme wangu. Yaani kiukweli, ya ndio hajashinda, lakini sijaumia sana.
Hajashinda lakini.
Unajua katika mashindano kuna kupata na kukosa. Hapa nimemwijia mme wangu, kesho nakwenda kumchukulia gari mpya showroom mimi mwenyewe.
Gari gani?
Yeye mwenyewe atachagua gari gani anataka.
Umeona sasa?
Umesikia mambo hayo?
Ndio nakuthibitishia na wewe umeona. Kwa kesho exclusive na wewe itabidi tukuite ili upate hii exclusive.
Yaani ndio hicho. Tutakuita, yani nitakuita, itabidi tukupigie simu tukuite live uje. Yaani sio kusema kwa naongea maneno. Mume wangu mimi nampenda sana. Na ndio maana katika hii siku ya mwisho nimeamua kuja mimi mwenyewe. Nimetoka Mwanza, nimekuja mwenyewe kwa ajili ya kuja kushughulikia haya masuala. Mume wangu akishinda, yeye anamfuta machozi.
Kwa unamfuta machozi
Yaani kesho asubuhi nampeleka mume wangu showroom, gari mpya, na anachagua mwenyewe anataka gari gani mume wangu.
hata kama milioni ngapi?
Yaani hata kama ingekuwa milioni ngapi, hicho kigali chenyewe hicho, gari ndogo sana hiyo. Pesa yake ni ndogo sana kwangu. Yeah.
Una mapenzi ya dhati kwake kweli.
Nampenda, kwa nini simhudumie mume wangu?
Mashallah.
Handsome boy shombe shombe nini unajua.
Kwa hiyo mume wangu hata sana. Kwa hiyo mume wangu hapa hajaumia chochote, wala hawezi kujutia.
Swala cheka jo.
Wala hawezi kujutia kabisa.
Bana, mimi nawaahidi nitaenda kuwaonesha gari ambayo atanunuliwa Harmorapa na mke wake baada ya kukosa hii gari hapa shilingi Milioni kadhaa pamoja na milioni 10 ambayo ilikuwa ni zawadi ya mshindi wa kwanza. Jamani, all the best.
Yaani mimi hii ndio roho yangu.
Yeah. Inatosha.